Full house, eh?
Waziri Kambi anasema sheria sasa inahitaji kila mwanachama wa bodi ya NSSF kuhudumu kwa vipindi viwili pekee vya jumla ya miaka 6, huku Atwoli na Mugo wakiwa wamezidisha kipindi hicho kwa kuwa wamehudumu kwa miaka 15 na 11 mtawalia. Kambi anasema Atwoli alikosa kuhudhuria vikao 9 vya bodi hiyo, ikizingatiwa sheria inahitaji mwanachama anayekosa kuhudhuria zaidi ya mikutano mitatu bila idhini ya mwenyekiti atimuliwe.
I have retired from the Board of Trustees, Mr. Francis Atwoli and Mrs. Jacqueline Mugo, who have served in the board for 15 years and 11 years respectively, for not complying with Section 10(3) of the Act.
I have never been there for 15 years. I've been there for 9 years, 3 consecutive terms. So what Kambi and his team, they are trying is to test the strength of labor movement in this country.
Hata hivyo, katibu mkuu wa COTU ameghadhabishwa na hatua ya waziri, akisema hana mamlaka yoyote kumwondoa na kuwa atafika mahakamani wiki ijayo kupinga hatua hiyo.
Kama tulikuwa tumekosea, sio yeye kututoa. Hana hiyo uwezo. Ataandika kwa ile body ilini appoint ambayo ni Central Organization of Trade Unions, accusing me, and the board of court will sit, admit and say you are our representative, wewe ulikuwa mwakilishi wetu kule, kwa nini ulikuwa uhudhurii mikutano?
Atwoli anasema masaibu yake yanatokana na juhudi zake pamoja na Bi Mugo kupigania haki za wanaotozwa ada za NSSF.
If protecting workers' funds means retirement, then I agree.
Uhusiano kati ya Atwoli na Kambi umekuwa wenye vikwazo vingi, wakionekana kutofautiana kuhusu sera za bodi ya NSSF, kwa wakati mmoja seneta wa Nairobi akijaribu kuwapatanisha. Hata hivyo, waziri Kambi amekanusha madai kuwa hatua yake imechangiwa na tofauti baina yake na Atwoli, akisema nia yake ni kuboresha utendakazi wa NSSF na kukabiliana na ufisadi uliogubika hazina hiyo.
COTU is not an individual property. So let us separate the two, an institution and an individual. I might have some few differences with the Atwoli, but that is normal. In fact, it's healthy.
Sam Gituku, Citizen, Nipashe.